Mimi nataka niwaeleze, nchi Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tukijenga barabara, Kenya inabadilika. Tukijenga hospitali kama hii, hiyo ndio kubadilisha Kenya. Tukihakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, hiyo ndio kubadilisha Kenya. Hakuna mashindano ya ukabila ama chuki ama migawanyiko itasaidia Kenya. Ile mpango ya maendeleo ndio itabadilisha Kenya. Na ndio mimi nawahakikishia, mimi nitafanya bidii nihakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya tunaishughulikia na tunapangia vizuri. Watu wa Nairobi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi, tujenge hospitali, tujenge barabara, tuweke mataa, tusafishe Nairobi, tusomeshe watoto, tupange ajira hawa vijana, tujenge affordable housing, tujenge masoko, Nairobi isonge mbele. Hebu nione wale wanasema tujenge hii Nairobi jameni. Hawa vijana, vijana hoye! Vijana hoye! Nyinyi vijana, mimi nataka kuzungumza na vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Pale kwa affordable housing, nyinyi vijana, kuna nafasi yenu ya ajira. Pale kwa kujenga soko, iko nafasi yenu ya ajira.
Generation iko nafasi yenu ya ajira.
Pale kwa Nairobi River Regeneration, iko nafasi yenu ya ajira.
Pale kwa digital job iko nafasi yenu ya ajira.
Pale kwa digital jobs, iko nafasi
Pale kwa mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na export of labor,
iko nafasi yenu ya ajira. Wewe kijana, kazi yako ni kujituma. Hakuna kazi itakuja kutuma kutapata nyumbani bwana. Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Vijana, mko tayari? Vijana wa Nairobi, mko tayari? Vijana hoye! Vijana hoye!